Inaonekana mwaka huu tutapata mikwara mingi sana kutoka kwa wasanii wetu hapa nchini Tanzania. Ni zamu ya Alikiba, naye amechimba mkwara huu hapa kupitia post ambayo ameweka kwenye mtandao wa kijamii wa Threads, ambapo ameweka picha iliyochukua kipande cha karatasi ambacho ameandika kwa mkono. Alafu kilichoandikwa katika kikaratasi hicho kinasema, naona kama watoto wadogo mmeanza kunizoea. Alafu akapiga sahihi yake hapa, lakini kwenye caption akaandika, mshanijaza hashtag sumu, kama kusoma huwezi angalia picha, hashtag sumu, hashtag King Kiba. Sasa swali hapa ni sumu kwanza ni nini? Inaonekana kama labda ni jina la wimbo ambao anataka kuleta, lakini vile vile kitendo cha yeye kusema kwamba anaona kama watoto wadogo wameanza kumzoea, anamaanisha nini kusema hivyo? Tunaweza kuanza kubashiri tu kile ambacho pengine atakuwa amedhamiria kusema hivyo. Nakumbuka juzi kuna shabiki ambaye alimchallenge Alikiba akamwambia, aliuliza by the way kwamba hivi Alikiba ashawahi kufanya amapiano? Alafu akasema kwamba Marioo pamoja na Chino wamemchallenge na kwamba akiwaingilia katika anga zao hizo basi atawapoteza vibaya sana. Alafu Marioo akawa amesema kwamba challenge accepted, kwamba karibu katika ulimwengu wetu huko wa amapiano. Sasa labda inaweza kawa ni hivyo kwamba ndio alichomaanisha kwamba vijana hawa wamemzoea kwa lugha ya utani, kwa sababu yeye na Marioo na kina Chino ni washikaji zake kabisa. Kwa hiyo anaweza akawa ameongea kwa mtazamo huo. Lakini je, anaweza akawa ameongea kwa sababu nyingine ipi tena ambayo hii inaweza ikawa imemfanya aandike hiki alichokiandika hapa? Nataka uniambie wewe mwenyewe kwenye sehemu ya comment kitu gani kingine ambacho kinaweza kawa kimemfanya Alikiba aandike hivi. Lakini ushaona hashtag sumu, basi bila shaka inaweza kawa ni project fulani hivi ambayo ni kubwa anayotarajia kuiachia hivi karibuni. Let's wait. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.